AFYA Medical Hub, mahali unapojifunza kuhusu afya yako kwa njia rahisi na ya kuvutia. Leo nataka nikuelekeze kuhusu magonjwa 7 hatari ya mifupa na tiba zake. Je, unajua kwamba mifupa dhaifu inaweza kukufanya ushindwe kutembea? Usipuuze dalili hizi. Fuatilia video hii hadi mwisho. Hapa utapata kujifunza ugonjwa gani wa mifupa unaweza kukufanya uwe mlemavu. Ni tiba zipi za haraka unazoweza kutumia nyumbani? Ni virutubisho gani vinavyosaidia kuimarisha mifupa yako kwa muda mfupi? Ngoja tuangalie aina hizi 7 za magonjwa ya mifupa. Aina ya kwanza ya ugonjwa wa mifupa hujulikana kama osteoporosis. Huu ni ugonjwa gani? Ugonjwa huu wa osteoporosis, mara nyingi mifupa inakosa nguvu na kuvunjika kwa urahisi. Kama umekuwa ni mtu wa kuvunjika mara kwa mara na mara nyingi anawapata watoto na wazee, basi wanakuwa na ugonjwa huu wa osteoporosis. Tiba yake ni nini? Tiba yake ni kutumia lishe hasa yenye calcium au kutumia vitamin D pamoja na virutubisho kama Zaminoko Caps. Ni tiba ambayo inaweza kukomaza mifupa kwa haraka na kukufanya kuwa na mifupa isiyoweza kuvunjika kwa urahisi. Ugonjwa wa pili wa mifupa hujulikana kama arthritis. Arthritis ni nini? Ni maumivu ya viungo na uvimbe. Maana yake ni mtu yoyote anayepata maumivu ya viungo lakini ndani yake kunakuwa kunaambatana na uvimbe katika mifupa hiyo. Suluhisho lake ni nini? Tumia Gluzojoint kusaidia kurejesha afya ya viungo na kufanya mazoezi mepesi ya viungo. Kumbe arthritis ili uweze kupona kwa haraka utahitaji kutumia dawa aina ya Gluzojoint ili kufanya kuweza kuondoa maumivu hayo pamoja na vimbe katika mifupa yako. Ugonjwa wa tatu ambao ni hatari zaidi katika mifupa hujulikana kama gout. Gout ni maumivu ya ghafla yanayotokea kwenye vidole vya miguu yanayosababishwa na uric acid nyingi. Tiba yake ni nini? Ni kuepuka vyakula vyenye purines kama nyama nyekundu na mafuta. Ushauri na wataalamu ni swala la msingi katika ugonjwa huu. Lakini kwa tiba ya haraka ni kuepuka zaidi vyakula hasa nyama nyekundu katika ulaji wako. Ugonjwa wa nne ambao ni hatari zaidi hujulikana kama scoliosis. Scoliosis ni maumivu au mgongo kupinda katika umbo la S au C. Maana yake mgongo wako tukiutazama unakuwa umeweza kupinda katika umbo la S au C. Tiba yake ni nini? Scoliosis, tiba yake ni kufanya mazoezi ya mgongo, na kwa hali mbaya unaweza kufanyiwa upasuaji. Lakini ili kuweza kuwahi ni kufanya mazoezi na kupatiwa virutubisho lishe vyenye calcium ikiwemo Zaminoko ama Arthro Extra. Ugonjwa wa tano hujulikana kama osteoarthritis. Viungo kuchakaa kutokana na umri na uzito. Kumbe kadri unavyozidi kuzeeka ama kukua, viungo vyako vinachakaa. Na hii ni kwa sababu ya sababu mbili: aidha kuzeeka ama kuwa na uzito mkubwa. Je, tiba yake ni nini katika ugonjwa huu wa osteoarthritis? Tumia virutubisho kama Hastro Extra. Hii ni bidhaa nzuri sana katika ugonjwa huu, na pia punguza uzito kwa kufanya mazoezi na kufuatilia ulaji unaofaa, kwa kuwa uzito unaleta shinikizo katika mifupa yako na kupelekea mifupa hiyo kuweza kuwa dhaifu. Ugonjwa wa sita hujulikana kama rheumatoid arthritis, ugonjwa wa kinga ya mwili kushambulia viungo. Kwa maana ugonjwa huu unatokana na kinga dhaifu ya mwili wako ambao unapelekea madhara katika viungo vyako, hasa hasa tuseme nyakati za asubuhi unahisi viungo kama havina nguvu kabisa. Hii ni kutokana na udhoofu wa kinga yako ya mwili na ambao unapelekea pia kuweza kupelekea viungo vyako kuwa dhoofu zaidi. Tiba yake ni nini? Ni kupunguza uvimbe, kufanya mazoezi ya mwili na kutumia virutubisho lishe. Kwa maana kwamba njia sahihi ya kuweza kutibu ugonjwa huu mbali na kutumia Glucojoint au arthritis pia ni kufanya mazoezi na kuweza kubusti kinga yako ya mwili ama kupata dawa ambazo zinaweza kuchochea ukuaji wa kinga yako ya mwili. Ugonjwa wa saba ambao ni hatari zaidi katika viungo vyako hujulikana kama fracture. Fracture ni mifupa kuvunjika kutokana na ajali au mifupa dhaifu. Tiba ni nini? Unapopata mpasuko ama kuvunjika kwa mifupa, tiba yake ni kuunga mifupa, kitaalamu hujulikana kama casting. Kula lishe yenye calcium, yaani kula vyakula ambavyo vitakuwa vina madini ya kutosha ikiwemo ni calcium, zinc, phosphate, magnesium ambayo yanachochea zaidi uimara wa mifupa yako. Vile vile unashauriwa kutumia tiba lishe kama vile Zaminoco Caps kwa kuimarisha afya ya mifupa yako. Suluhisho lake ni nini? Magonjwa haya saba niliyokwisha kukueleza. Kumbuka, afya ya mifupa ni muhimu kwa maisha yako yote. Fanya mazoezi, lishe bora na tumia virutubisho sahihi kama Zaminoco, Guzo Joint na Arthro Extra kuhakikisha mifupa yako inakuwa imara. Namba yangu ipo kwenye maelezo ya video. Kwa ushauri nifuate, kwa maoni nifuate, na kwa uhitaji wa bidhaa nifuate. Usisahau kusubscribe, kucomment na kucomment na kushare ili uweze kujifunza mengi hapa hapa kwenye chaneli yako ya Okoa Afya Medical Hub. Asante kwa kutazama, tuonane kwenye video nyingine. Afya yako ni kipaumbele chetu. Chao.